Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo, ambapo ninaamini ya kwamba ulikuwa na wiki njema, wiki la baraka, na siku ya leo tuko hapa tukiwa tumeshuhudia baraka zake Mwenyezi Mungu akiwa ametubariki na uhai, tukiwa tunaanza wiki mpya ambayo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu. Basi asubuhi ya leo tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Reverend Shem, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba utakuwa unapokea baraka zake Mwenyezi Mungu kabla hujaweza kuanza yale mambo ambayo ulikuwa unatarajia kuyafanya. Basi karibu ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Asante sana mtazamaji. Wakati mwingine Mungu ametufungulia nafasi ili tusemesane neno lake kwa pamoja. Nikikushukuru ewe mtazamaji kwa yale tu umekuwa ukiyafanya kutuombea kama TV yetu ya Undugu. Zaidi ya yote nikikushukuru kwa kujitoa na hata kutazama na kufuata mafundisho tunayofanya ya Biblia kila siku. Zaidi ya yote, tangia tuwe na siasa na kura, sijawahi kutana nawe. Nishukuru Mungu kwa nafasi hilo amenifungulia. Pia wewe ni kushukuru, maana tumeona amani nchini mwetu. Tuzidi kuomba hilo amani, Bwana azidi kututendea wema na kila wakati tuone tukiendelea kama Wakenya. Basi ninakualika kwa neno ya siku ya leo mtazamaji. Asubuhi Bwana ametubarikia nalo, na ni kuombe tuweze kusoma katika kitabu cha Zaburi wa 23. Nitasoma mstari wa kwanza na hata wa 4. Mtazamaji, tusome kwa pamoja. Nikuinulie macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya mtumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu umwelekea Bwana Mungu wetu, hata atakapo turehemu. Uturehemu ee Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba msaa wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Mtazamaji, kabla tujaendelea na kuomba, tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu ishiye milele, Baba wa mwana wako Yesu Kristo, aliyejitoa na ili aweze kuokoa mwanadamu. Tunajivunia wokovu aliyetupea pale msalabani. Tunajivunia ee Mwenyezi Mungu atakuitwa wana wa ufalme wako. Sande ee Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufungulia nafasi na ili tuweze kupokea ujumbe na neno lako ee Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Nikiomba ukaweze kumbariki mtazamaji, nikiomba ee Mwenyezi Mungu ukaweze kunibariki hata mimi. Nikinyenyekea mbele zako ee Mwenyezi Mungu, na ili utakaze kinywa changu ninapoleta ujumbe huu. Ee Mwenyezi Mungu, simama nami zaidi ya yote, fungua masikio na mioyo yetu tujue yale unastahili kutuambia siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo Tumeomba, amen. Sande mtazamaji, mahali tumesoma ni Zaburi wa 123. Zaburi wa 123, na pale tumesoma wasomi wa theolojia wakiangalia ni kama hili Zaburi liliandikwa aidha na watu wengi, lakini wengine wanasema iliandikwa na Hezekia. Na mimi nikiangalia sana na kulitazama sana, ni kama kweli liliweza kuandikwa na Hezekia. Hezekia kuna wakati alipata ripoti kutoka kwa nabii Isaya, akaambiwa ajiandae, andae nyumba lake, maana atakufa. Lakini wakati alipata ule ujumbe, Biblia linasema katika kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza na hata wa tatu, wakati Hezekia alipokea huu ujumbe ama ule ujumbe, Biblia inasema alilia sana, akageuka ukutani, akamuita Mungu, akamkumbusha yale ametenda. Na hivyo basi kulingana na yale na ule ujumbe na kile kilio na jinsi Mungu alirudi akamsemea, basi kweli Hezekia ndiye aliyeandika Zaburi hii. Maana Biblia limesema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya mtumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mchakasi kwa mkono wa bibi yake. Mtumishi aliyeajiriwa, akili yake na macho yake na kila wazo lake liko kwa kazi analolifanya, na heshima zake ziko kwa yule amempea ujira. Yule ameajiriwa, hata kama ni kwa nyumba, kila wakati macho yake na masikio yake yanasikia kutoka kwa yule amemwajiri. Hapa tumeambiwa, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, na tukalinganishiwa hii habari na yule ameajiriwa, jinsi sikio lake na jicho lake linafuata aliyemwandika ama linafuata mausia kutoka kwa mamlaka yaliyo juu yake. Hapa Biblia imesema nimekuinulia macho yangu, na ni kweli wakati huyu aliyeandika Zaburi hii, na nimesema kuna ukweli, ni kama Hezekia ndiye aliandika. Wakati alipata ule ujumbe, maana alikuwa mgonjwa hatakufa, yeye alimuweza kumuinulia Mungu macho yake, akamulilia Mungu zaidi ya yote, akamuita Mungu. Macho yake yaliangazia kuona Mungu, na macho yake yalitazama mahali anaweza kupata usaidizi na kupona. Wakati ule Hezekia akainua macho akamuita Mungu, na Ukisoma Isaia 38 mstari wa kwanza na watatu, utaona kweli Mungu aliweza kusikia kilio cha Hezekia na akabadilisha mauti na akawa na uhai na akaendelea, maana alikuwa ameahidiwa kifo, lakini hata hakujiandaa. Yeye alilia akamwita Mungu, Mungu akatumanisha ujumbe mwingine. Rudi wewe nabii Isaya umwambie nimemuongezea miaka 15. Mtazamaji, asubuhi ya leo mimi napenda tujifunze nini? Unajua, wakati mwingi kuna yale yanatukujia, kuna yale yanatupata siku kwenda nyingine, kuna yale tunakumbana nayo masaa haya, mengine kesho, leo na kila wakati. Tuna yale yanayotusumbua. Wakati Hezekia alipata ujumbe kana ya kwamba ajiandae, maana ataacha na ataanga ulimwengu, yeye alimuinulia Mungu macho. Na wakati alimuinulia Mungu macho, Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 38:1-3, Mungu aliweza kumwongezea miaka 15. Tunapoishi ulimwenguni huu, tunapoendelea na maisha ya kila siku, tuna mambo mengi, tuna mambo tunayoyapitia, kuna magumu ya kiulimwengu, kuna mauzito tunayoyapitia. Lakini njoo mtazamaji, wewe unainulia nani macho? Unainulia wazazi wako macho? Unainulia jirani wako macho? Unainulia yule aliye na uweza, ama unamuinulia Mungu? Biblia imesema nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Sio mwingine yeyote, ni yule aliyekuleta ulimwenguni huu, aliyekuumba, anayekutunza siku kwenda nyingine. Mwenye aliandika Zaburi hii anatuambia yeye ndiye anamuinulia macho. Unaweza kuwa mgonjwa, ni kweli unatazamia matibabu kwa madaktari, lakini nataka kuambia mtazamaji, ni kweli madaktari watakusaidia, lakini anayekuponya ni yule unayemuinulia macho, naye ni yule aketie pale juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hana usaidizi wowote kwako. Mwanadamu hana uweza wowote kwako, lakini ukimuinulia macho aketie pale juu mbinguni, bila shaka utapona na utazidi kuendelea. Hezekia alipoambiwa anakufa, yeye hakuangazia nabii aliyemletea ujumbe, hakurudi kwa familia lake, hakurudi kwa watu wa jamaa zake, hakurudi hata kuwaambia wakuu wa nchi wake. Lakini Biblia linasema nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, maana usaidizi wote uko pale. Wewe mtazamaji, unapopata magumu, unapopitia haya na yale, yale hayapendezi maisha yako, Ni nani unayemuinulia macho asubuhi ya leo? Na kuomba na kusihi mtazamaji, unapopitia magumu yoyote, usiweke macho yako kwa mwanadamu yeyote, usiweke macho yako kwa hata fedha zako, usiweke macho yako kwa wale wako karibu nawe, lakini eka macho yako kwa yule aketie juu mbinguni, muumba wa nchi na mbingu, ndiye anayebeba usaidizi wote na ndiye atakayekuokoa. Haijalishi ni nini inakusumbua, haijalishi ni yapi yanakuuma, haijalishi ni nini shida kwako, lakini tumeambiwa tumuinulie aketie juu mbinguni macho yetu, na bila shaka tutabarikiwa na tutaona usaidizi kutoka kwake. Wachana na mambo ya kuangalia watu, wachana na kuangalia hata uweza wako mwenyewe. Hapana, angalia na muinulie macho Mungu aketie mbinguni, maana hatabadilisha yale unahitaji abadilishe. Mtazamaji, nimeshukuru kwa ajili ya kusikiza neno tuliyepewa na Mungu siku ya leo. Naomba Mungu aweze kukubariki zaidi ya yote, na kuomba wewe mtazamaji, kila wakati umuinulie Mungu macho yako wakati unapitia haya na yale. Wachana na mambo ya hapa chini ulimwenguni. Mbinguni kunaye atakaye tusaidia zaidi ya wale wanatusaidia hapa mbinguni. Mungu mwenyewe uweza wake ni wa kipekee, atatuwezesha. Hivyo basi Bwana akubariki na abariki hata neno lake. Nikikuomba mtazamaji, tuweze kuomba. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako na fadhili zako. Ni kweli leo tumeweza kujua ya kwamba atakayefaulu ni yule anakuinulia macho. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, wewe watujua vema, watuelewa vema. Kuna mengi tunayoyapitia, kuna yale mengi yanafanya sisi tulie, na jinsi Hezekia kukuinulia macho na ukamwongezea miaka 15. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba asubuhi ya leo, na ili yale yote tunapitia, magumu yote, Ee Mwenyezi Mungu, tunakusihi, maana una uweza wa kutuokoa, ni uweza wa kubadilisha. Bwana, tunakuja kwa kipekee, na ili Mwenyezi tunapokuinulia macho tunyime uso wako kuja na utumba, tunapitia mabaya na magumu, tukiona kuendelea kwema, jinsi Hezekia aliweza kubadilishiwa, Mwenyezi Mungu, hata ujumbe, na hata sisi tutaimba nyimbo za zaburi kwako. Bariki mtazamaji, na zaidi ya yote rehema na neema zako ziwe juu yake, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, barikiwa na uwe na mchana mwema. Amen.
Mtazamaji wangu, kuna haja ya kwamba tuendelee na kumtegemea Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu alikuumba akiwa na kusudi njema juu ya maisha yako. Anajua kuishi kwako, anajua kile ambacho unahitaji, anajua ile ambalo unaona kwako ni ngumu sana. Endelea na kumtegemea na utaweza kuona msaada wake. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno. Mungu aweze kukubariki na endelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu ya watazamaji Wetu. Mimi Pastor Lucy Michael ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu akaweze kukutangulia kwa kila jambo ambalo unakusudia kufanya siku ya leo. Tupatane tena kwa hiki kipindi marudio hapo saa 3:30 jioni, ili tukaweze kubarikiwa tena na tena. Siku njema.